So unapata kuona kwamba katika maombi tamanio lako ndicho kitu cha msingi zaidi. Unaona kama wewe wakati ulikuwa umeumia mkono, si ulikuwa unatamani kuona mkono wako umerudi vizuri? Sasa lile tamanio ndo lingesababisha uombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mimi nilikuwa sijui kuhubiri. Haleluya. Nilikuwa sijui kuhubiri, nilikuwa sijui kuomba. Kuomba hata na lugha pia nilikuwa sijui, na nilikuwa sijapewa hiyo neema. Hata kutabiri nilikuwa sijapewa. Hata neema ya kutenda miujiza pia ilikuwa bado sijapata. Haleluya. Lakini kule kuanza kutamani, haleluya, kule kutamani kunaitwa kudesire, kule kutamani kukapelekea Mungu kuona kwamba hili ombi lake wacha nilijibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana sasa sisi muda mwingine ni ngumu kuona maombi yetu yakijibiwa, kwa sababu sisi huwa tunatamani wengine watendewe, lakini kwa upande wetu sisi huwa tunachukulia mambo kawaida, hatujawahi tamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule kutamani kwako ndo kutafanya Mungu akujibu. Sasa angalia maisha yako, kila kitu ambacho Mungu amekupa kupitia wewe kukuwa mtumishi wake ni kile chenye ulikitamani. Kila kitu chenye Mungu amekupea sahihi, angalia maisha yako, ni kile chenye siku moja ulikitamani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Aya, naomba tusome kitabu cha Isaya 65. Isaya 65 mstari wa 24.